Siku misala.
Tanzania ni mojawapo ya nchi inayokabiliwa na tatizo la matumizi ya dawa za kulevya, huku waathirika wakubwa wakiwa ni vijana ambao ndiyo nguvu kazi ya uzalishaji.
Nimechoka kuishi maisha ghetto.
Sawa dogo, pensi nyembamba nyembamba, afu mbele iwe pana.
Pamoja na jitihada kubwa inayofanywa na mamlaka ya kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya kwa kushirikiana na vyombo vya dola pamoja na wadau wa maendeleo, bado kumekuwa na changamoto za kimfumo, kijamii, hali kadhalika kiuchumi kuhusu namna bora ya kuwahudumia waraibu wa dawa za kulevya kupata huduma za tiba na utengamao.
Lala yangu ya shida, napata pesa kimagamgam, polisi kawa adui yangu, keko kumekuwa kwangu.
Fadhili Ibrahim ni mfano wa vijana waraibu waliojihusisha na vitendo vya kiuhalifu na hivyo kupata changamoto ya kusitisha huduma za afya kwa sababu ya kushikiliwa na vyombo vya dola kutokana na makosa ya uhalifu yaliyokuwa yakiwakabili. Hali hii ilipelekea wakose fursa ya kwenda kupatiwa tiba ya uraibu wa dawa za kulevya maarufu kwa jina la MAT katika kituo chao walichokuwa wakihudhuria awali.
Mimi hapa nilikuwa nakaa Mbeya hapa kiwepo na mamangu na babangu. Hasa katika kukaa hapa baadaye akawa mamangu na kutengana na babangu. Sasa nilikuwa bado na kitu kile kutamani kumuona mzazi wangu, kwa kama kinyongo fulani nacho katika moyo wangu kufikiria yale mawazo yale. Katika vikundi vikundi kaja kutana na vikundi vingine vya watu katika kijamii tu ambao walikuwa wanatumia madawa kulevya. Baadaye ndio kusema jamaa wangu, bora kama unakuwa kama na mawazo sana hivi. Ndio akasema bwana, kama unakuwa na mawazo mengi sana, ngoja kuna kitu hapa unaweza ukajaribu kutumia kidogo, unaweza kufanya kidogo ukapunguka kidogo na mawazo akapungua kidogo, kawa kidogo afadhali. Tofauti unapokuwa hivyo, ndio chanzo cha kufanya mimi hapa nikaingia katika utumiaji wa madawa. Binafsi mimi mwenyewe na mimi nilikuwa naumia kwamba haya madawa tumeanza hivi, tutakuja kupata tiba lini tuweze kuachana nayo. Sasa baadaye ndo wakawa kuna watu ambao wakawa wanisharika kama Dada Janet kuachana hili swala hivi, natakiwa na maelekezo fulani unaelekezwa kwamba bwana unaweza kutumia dawa hii hapa hivi ambayo ni methadone. Ndo tukaja kujiunga katika hiyo tiba, tukakuta wengine wameshaanza mpaka sasa hivi tunavyoendelea hivi tunakuwa tunajisikia afadhali, yani tupo vizuri kidogo, tunaendelea kubadilika. Changamoto ambazo zilikamatwa kupitia gerezani, tuseme askari wengi binafsi kusema hawatambui hilo swala methadone, hawalifahamu.
I know, I know, ipo siku tutashinda.
Tafiti zilizofanyika kati ya mwaka 2004 hadi mwaka 2010 zilionyesha kwamba watumiaji wa dawa za kulevya kwa njia ya kujidunga wana maambukizi ya virusi vya ukimwi hadi kati ya asilimia 20 hadi asilimia 50. Vile vile maambukizi ya homa ya ini yalikuwa juu kwa asilimia 75, lakini vile vile wengi wao walikuwa na matatizo ya kifua kikuu. Serikali kwa kushirikiana na Hospitali ya Taifa Muhimbili waliona umuhimu kwamba kuwepo na vituo vya matibabu kwa hao waathirika ambavyo vitasaidia kutibu uraibu wao, lakini vile vile kutibu haya magonjwa ya maambukizi kama ukimwi, kifua kikuu na homa ya ini.
Katika jitihada za kutatua changamoto za namna hii, shirika la HJFMRI kwa ufadhili wa PEPFAR kupitia WRAIR pamoja na mamlaka ya kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya DCEA kwa kushirikiana na Wizara ya Afya inatekeleza mradi unaoshirikisha vyombo vya dola kwa kuweka utaratibu mahususi wa kuwajengea uwezo maofisa wake wanaofanya kazi ya utekelezaji wa sheria ili waweze kuwasaidia waraibu wa dawa za kulevya waliopo mikononi mwao waweze kufikia huduma muhimu za afya.
Nijaribu kuzaa dawa ya kulevya, nilishia jela.
HJFMRI Tanzania ni mdau. Tunafanya kazi kwa miongozo ya serikali kuu mbili, serikali ya Marekani ambayo ndio mfadhili kupitia mfuko maalum wa Rais wa Marekani, yani PEPFAR, President's Emergency Plan for AIDS Relief, pamoja na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tuna programs mbili. Katika program ya Nyanda za Juu Kusini tuko katika mkoa wa Mbeya, Songwe, Rukwa na Katavi. Katika level ya kitaifa tunafanya kazi na Wizara ya Afya, TAMISEMI pamoja na Wizara ya Mambo ya Ndani, na kwa kuwa tuna mradi pia wa TPDF kwa namna moja nyingine Wizara ya Ulinzi. Katika taasisi tunafanya kazi na DCEA, NACP pamoja na TACAIDS.
Hata hivyo, mafanikio haya ni jitihada za ushirikiano madhubuti baina ya wadau na mamlaka ya kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya DCEA, ambao Pamoja na kupambana, wamekuwa wakisimamia na kuratibu utoaji wa huduma za upunguzaji madhara kwa waraibu wa dawa za kulevya kwa kushirikiana na wadau wa maendeleo.
Ya kwanza ni kudhibiti dawa zote za kulevya zisiweze kuingia kutoka nje ya nchi na kuingia hapa ndani. Kusiwe na uzalishaji wa dawa zozote za kulevya ndani ya eneo letu, kwa maana ndani ya nchi. Mamlaka inalo jukumu la msingi la kuhakikisha kwamba inatoa tiba kwa watu wale wote ambao wameathirika na dawa za kulevya. Lakini kwa njia ya pekee pia tunapenda kuwashukuru wenzetu wa Walter Reed Program Tanzania. Hawa wenzetu wanafanya shughuli zao katika maeneo ya mikoa ya Nyanda za Juu Kusini. Wameweza kutusaidia tukafungua vituo vya waraibu kupata nafuu katika mikoa ya Songwe pamoja na Mbeya.
Mafunzo yanayotolewa na HJFMRI kwa maafisa wanaosimamia utekelezaji wa sheria yamekuwa msaada katika kuhakikisha kuwa waraibu wote wanapatiwa msaada wa kuendelea na huduma za afya ili kuwapunguzia madhara yanayotokana na utumiaji wa dawa za kulevya.
Nilikuwa nikiwachukulia hawa kama ni wahalifu. Muda wote nilikuwa nikizingatia namna kupambana na huo uhalifu wa madawa ya kulevya. Kwanza, baada ya kupata mafunzo, nilielewa kwamba madhara waliyopata sio tu kwamba walikuwa wahalifu. Kuna watu wengine ambao hawana hata historia ya uhalifu, lakini walipata madhara ya kutumia madawa. Wapo ambao walikuwa ni watumishi, walimu, askari, madaktari, wamepata hayo madhara. Kwa hiyo nikaona kuna umuhimu wa kuwapa huduma namna ya kupunguza madhara, sababu ni watu ambao hatuwezi kuwatenga. Wako kwenye jamii, tunashirikiana nao. Wasipopata matibabu, wanapokuwa kwenye mahabusu zetu au tunapokuwa tunashughulika nao kwenye upelelezi, niona kuna ongezeko la kupata madhara hasa kwenye kuambukiza mahabusu wengine.
Kwa ujumla, kwa nchi yetu utumiaji wa madawa ya kulevya ni kinyume cha sheria. Hilo linafahamika wazi, na kwa hivyo mtizamo wangu mimi kama ulivyo mtazamo wa watu wengine, nilikuwa na watafsiri na kuwaona watu hawa wanaotumia madawa ya kulevya ni wavunjaji wa sheria. Lakini kupitia shirika la WaterAid na mamlaka ya kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya tulipata mafunzo mwanzoni mwa mwaka huu ambapo ilikuwa ni mwezi Februari. Katika mafunzo haya ndo nilipata uelewa zaidi madawa ya kulevya ni nini, anayetumia madawa ya kulevya yukoje, na pengine anahitaji msaada gani kwenye jamii yetu. Hali walionayo hawakuipenda, na kwamba sisi kama jamii ni lazima tuwasaidie ili waweze kurudi kwenye hali yao ya kawaida.
Mwanzo ilikuwa ni ngumu sana, ushirikiano ulikuwa ni mdogo kutokana na kutokuwa na uelewa. Kwa mfano kama polisi unaambiwa kwa nini unawasaidia watu wanaotumia dawa za kulevya? Kwa hiyo uelewa ulikuwa mdogo sana kutokana na elimu ilikuwa ndogo. Naishukuru sana serikali kupitia mamlaka ya udhibiti na kupambana na dawa za kulevya na shirika la WaterAid kwa kutoa mafunzo, elimu mbalimbali kwa vyombo vya sheria kama polisi, magerezani, mahakamani, maana kwa sasa tunapata ushirikiano mkubwa sana. Polisi anakupigia simu kwamba kuna client yupo huku, labda tunapata huduma, wanatupa gari, anaenda kupata dawa, anarudi kituoni. Na magereza tunapata ushirikiano mkubwa, maana mkuu wa gereza huwa anatusaidia, watu wanatoka gerezani wanakuja kupata huduma ya dawa.
Pamoja na jitihada hizi, bado kuna haja ya huduma hizi kusambaa katika mikoa mingine, ikiwa ni pamoja na serikali kuchukua hatua madhubuti kufanyia kazi mapendekezo ya wadau, hususan katika kukabiliana na tatizo la uraibu wa dawa za kulevya.
Mpaka sasa hivi tumeweza kufikia waraibu wapatao 530 na waraibu zaidi ya 53 tunasema wako katika hali nzuri ambayo imefikiria wanaweza wakafanya shughuli zao bila shida. Mradi umeweza kutusaidia na kuwafikia waraibu na kuanzisha vikundi vyao vya ujasiriamali. Sasa hivi tunaona matokeo mazuri sana kule nyanda za juu kusini, ambapo tunaona mabadiliko ya karibu zaidi ya muhusika mmoja mmoja na vikundi vyao.
Kupitia mradi huu, waraibu wataendelea kupatiwa elimu ya dawa za kulevya na kupewa rufaa ya kwenda kwenye tiba ya methadone pamoja na huduma mbalimbali za afya. Mamlaka za serikali hususan vyombo vya dola vinao wajibu wa kuendelea kutoa ushirikiano kwa wadau ili waweze kuwafikia waraibu wengi walioko katika jamii.
HJFMRI itaendelea kushirikiana na serikali ili tuweze kufikia malengo na kuhakikisha kundi maalum haliachwi nyuma.